Hapa naomba labda nitoe ka historia kidogo, mwenyekiti, japo itachukua muda ukiniruhusu nitoe historia kidogo, kwamba mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Songwe umekuwa ukifanywa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha tangu 2001 mpaka sasa ndio unaendelea. Sasa pamoja na kwamba pana jengo la abiria, lakini jengo limeonekana halitoshi kutokana na uhalisia wa kukua kwa sekta ya uchukuzi kwa upande wa anga. Kwa hiyo ikaonekana kuna haja ya kutengeneza jengo jipya. Hivi karibuni maagizo yametolewa kwamba usanifu na ujenzi wa viwanja vya ndege nchini uliokuwa unafanywa na mamlaka ya viwanja vya ndege TAA uhamishiwe TANROADS. Sasa hili ni agizo la kuanzia Novemba Septemba 2016. Mwaka 2017 mwezi wa 10 TANROADS Mbeya ikapewa jukumu la kusimamia huu uwanja. Sasa awamu ya kwanza ya uwanja ambayo ilihusu awamu ya kwanza na ya pili ambayo ilihusu kulipa fidia, kusafisha eneo la kujenga uwanja, kujenga jengo la kuongezea abiria, kujenga jengo la kushukia la abiria, jengo la kuongezea ndege na la kushukia abiria, pamoja na kujenga ule uwanja utakaokidhi ndege ndogo za Fokker wenye urefu wa mita 2150 na upana wa mita 45. Ndio kazi zilizofanywa kwenye awamu ya kwanza na ya pili kati ya mwaka 2001 hadi 2005. Sasa awamu ya tatu ambayo utekelezaji wake ulianza Oktoba 2008 na utarajiwa kukamilika Aprili 2010 ulihusu kazi ifuatazo: kukamilisha ujenzi wa njia ya kurukia kwa kuongeza urefu kutoka 2150 hadi mita 3330 na upana kutoka mita 45 hadi mita 60 ili kuweza kubeba kukubali kukidhi mahitaji ya ndege kubwa za Boeing. La pili ni kujenga jengo la abiria ikiwemo kuweka kamera za usalama CCTV, lift, escalators, baggage conveyors. Na ya tatu ni kukamilisha jengo la kuongezea ndege, maana ilibidi liongezwe kwenda juu, kujenga apron. Ya nne, tano, kujenga miundombinu ya maji safi na maji taka na kujenga mifereji ya maji ya mvua. Sasa mkandarasi aliyekuwa anafanya kazi ya awamu ya pili ya awamu ya tatu ni Kundan Singh wa Kenya kwa gharama ya shilingi bilioni 32.180 na muda wa mkataba ulikuwa miezi 18 na kazi ilisimamiwa na mhandisi mwelekezi Unitech kutoka Dubai. Mradi huo awamu ya pili na ya tatu umefadhiliwa kwa pamoja kati ya serikali ya Tanzania asilimia 61, Badera asilimia 21 na OPEC Fund for International Development asilimia 16. Mkandarasi Kundan Singh kwa kweli alishindwa kutekeleza kazi kulingana na mkataba, kwani hadi kufikia mwisho wa kazi Aprili 2010 kazi nyingi zilikuwa hazijakamilika na mkandarasi alikuwa haonyeshi juhudi ya kukamilisha kazi, badala yake amekuwa anasababisha matatizo kwenye mradi kwa kutotii maelekezo ya mhandisi mshauri, hali iliyopelekea baadhi ya kazi hasa kazi ya lami ya uwanja ya njia ya kurukia ndege kujengwa chini ya kiwango na hivyo kutokubalika na consultant, na kazi hiyo mpaka sasa hivi kazi yote ya lami ya ule uwanja haijalipwa. Kutokana na hali hiyo, tarehe 15 Februari 2013 mwajiri TAA by then Aliingia mkataba na mkandarasi Bibisha Priya kukamilisha kazi zilizobaki ambazo ni kukamilisha jengo la abiria pamoja na vifaa vyake, kukamilisha ujenzi wa jengo la kuongozea ndege, kukamilisha mifereji ya maji ya mvua, kukamilisha kazi ya apron na kufanya landscaping kwenye jengo jipya. Tarehe rasmi ya kuanza kazi ilikuwa Februari 13 kwa muda wa miezi 8 na alitakiwa amalize kazi ifikapo Oktoba 2013 kwa gharama ya shilingi bilioni 11.365. Hata hivyo, kutokana na ongezeko, kulikuwa na mabadiliko makubwa sana ya lile jengo la abiria, likaongezwa ukubwa na kuta zile zikatolewa zikawekwa za vioo badala ya kuta za tofali. Hali hii ilipelekea muda wa kumaliza kazi kuongezeka hadi tarehe 31 Januari 2018. Sasa utendaji wa huyu subcontractor naye ikawa ni kizungumkuti hadi kufikia mwisho wa mradi Januari 18, utekelezaji ulikuwa chini ya asilimia 50 kimaumbile na kifedha asilimia 46, kwamba alishafanya kazi za thamani ya shilingi bilioni 9.38 na amelipwa bilioni 6.1. Sasa kwa sasa ujenzi unasuasua, kwani mkandarasi amedai hana fedha za kununua hasa vifaa. Kilichobaki ni finishing work, kazi za kununua kama lifti, za kununua, yani kazi za kuweka escalators, baggage conveyors, umeme, ni ameshindwa kabisa kandarasi. Sasa kutokana na hali hiyo, mtendaji mkuu aliunda tume ya kuchunguza maendeleo ya mradi, matatizo yaliyopo na nini kifanyike. Sasa tunachosubiri sasa hivi ni maamuzi ya mtendaji mkuu wa TANROADS kuhusu huu mkataba tuumalize namna gani. Jedwali namba.
Fanya haraka mwanangu, usije ukachelewa shule.
Mama, maziwa yangu hapo wapi?
Kwani hujayachukua?
Eh?
Mme wangu, nani kanywa maziwa ya mtoto?
Maziwa?
Ha? Hii nini tena jamani?
Wapi wapi?
Ah, maziwa yangu.
Ah, mme wangu, si bora ungesema tukanunua mengi. Sasa mtoto atakunywa nini tena jamani?
Ha, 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 ha. Mke wangu, hata mimi napenda maziwa ya Asas. Ongeza idadi.
Maziwa, maziwa.
Haya, shule, shule.
Tumia Asas, maziwa halisi ya ng'ombe kwa furaha na afya bora ya familia yako.